Alikufa bila kuzala. Ni msanii mwenzako selo unaoionaye.
Gava alikufa bila kuzala. Kwanza, jibu ya kwanza ni maire de la ville na gouverneur walikosea ba artiste.
Bakosea aye?
Panakuwaka maproverbe mingi africaines zinasemaka mwa kuacha mtoto anachaka hata proverbe, anachaka hata histoire. Sa entre histoire na mtoto ya wapi ya maana? Mtoto ataweza kuwa wa maana ndiyo. Mesai ukiuliza histoire ya Pape Jean Paul II concernant mtoto watakujibia hayo. Bo avec honneur yenye artiste alitufanyia, avec vyote vya artiste alifanya mcarrière yake, donc aviendani na mtoto mbo kuko mwiko nazala mtoto anatoka yuma, anatoka maibobo, mwenye anakosa encadrement.
Bata.
Quand même il faut kuvaloriser mutu, basitake rabaisser grandeur ya artiste juu ya kuzala, hapana. Sawa. Lumumba tunamuyua Lumumba mpaka leo ationa mtoto wake mwe bana valoriser mu inchi, mais Lumumba anabakia pale na mavaleurs zake, una comprendre?
Ndio.
Donc maire de la ville, gouverneur bangejikaza barudi hata kuma media baoneshe grandeur ya vyenye mtu anafanya mudunia ke ni vya maana sama ya kushinda hata mtoto. Juu mpaka leo tuko naongea histoire ya Jean Paul II na kutuachia mtoto. Coutumièrement ça va, juu ya kuacha lignée ni bien kuzala, mais sijui kama msheria ya Kongo ko wanatuandikia ke mwenye kuzala alifanya makosa na hivyo njo ba autorité yetu. Quand même il a fallu kurespecter artiste, kuonesha watu ke kutumikia inchi, kurespecter inchi ni ya maana tena zaidi. Tutuza shukuru mtu juu ya ile, mais kutaka diaboliser ile côté moya kuonesha ke juu mtu akuzala déjà ni un vaurien, haiko bien. Bangejikaza balombe hata msamaha juu ya ile. Merci.